Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that I can be blessed.
Tunalo somo jioni ya leo
Our sermon briefly today.
Amen.
lenye kichwa kinachosema nguzo mbili za ufalme wa Mungu.
Amen.
Nguzo mbili za ufalme wa Mungu.
Amina.
Two pillars of the kingdom of God.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
The sermon briefly says,
Kila ufalme unasimamishwa na nguzo.
two pillars of the kingdom of God.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Every kingdom is supported
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
by pillars. Say amen.
Amina.
Ufalme wa Tanzania umesimamishwa na katiba
Amen.
The kingdom of Tanzania is
na sheria.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
standing on the constitution.
Amina.
Hawana amina ya kutosha.
Amina.
Ili upate kiongozi yoyote Tanzania sharti apatikane kwa mujibu wa katiba,
And to
Amen.
na nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria.
get a leader, he has to be go through the constitution, and that the country is led
Amina.
Hawaongei hawa watu, wamenyamaza.
by the laws and regulation.
Amen.
Huo ni ufalme wa dunia, lakini ufalme wa Mungu na wenyewe una nguzo za kwake mbili.
Amina.
Even the kingdom also of
Amina.
Sema amen na ubarikiwe zaidi.
the God has got two pillars.
Amina.
Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 16 mstari wa 25 na kuendelea.
The book of Judges, the book of Judges chapter 16 verse 25.
Tusome pale.
The book of Judges chapter 16 verse 25.
Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa 25.
Ehe.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, "Mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo."
Eh. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Basi wakamwita Samsoni, akatoka gerezani, akacheza mbele yao, akamweka katikati ya nguzo mbili.
Mm. Mhm.
Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, "Niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea."
Eh. Mm. Ndiyo. Ehe.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, au wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo.
Eh. Mm.
Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wale waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza.
Mhm. Ndiyo. Eh. Ehe.
Mstari wa 28.
Eh.
Samsoni akamwita Bwana akasema, "E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili."
Ndiyo. Ah. Ehe. Eh. Ehe. Mm. Ndiyo. Ehe.
Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto.
Eh. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Samsoni akasema, "Na nife pamoja na hawa Wafilisti."
Eh. Mimi nitakufa pamoja na hao Wafilisti.
I will die together with Philistines.
Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake.
Ehe. Eh. Wakuu pamoja na watu wote waliokuwa ndani yake.
People beside him.
Basi wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale waliouawa wakati wa uhai wake.
Ehe. Pigie Bwana makofi ambayo ni mazito sana.
Clap to the Lord. Give a hand, every hand clap to the Lord.
Amen.
Nguzo mbili.
The two pillars.
Amina.
Bwana Yesu Kristo alibariki neno lake.
May the Lord Jesus bless his word.
Amina.
Mungu ametupa neema ya kuingia mwezi wa pili,
God has given us as a
Amen.
ikiwa leo ni siku ya kwanza ya
grace to see the month of February and today being the 1st of
Amina.
mwezi wa pili.
February.
Amina.
Nambari 2 ni namba ya ongezeko.
Number two is a number of increase.
Amen.
Hii namba ni namba ya agano.
It's a number of
Ndio.
Katika maandiko matakatifu,
covenants. In the scriptures,
Amina.
Musa alikabidhiwa mbao mbili
Amen.
Moses was given two tablets on the
katika mlima wa Sinai.
Amen.
mountain Sinai.
Geza amina nyingine tena.
Amina.
Ndani ya mbao hizi ndimo mlimokuwemo amri 10 za Mungu.
And these two tablets, that's where was the 10 Commandments of God.
Amen.
Sema amina nyingine tena.
Say amen.
Amina.
Na mbao hizi zilikuwa zinawakilisha amri 10 za Mungu,
And these two tablets, we are presenting the
Amina.
ambapo kulikuwa ni alama ya Agano Jipya na Agano la Kale,
10 Commandments of God, whereby it represented the New
Amina.
ambayo ndiyo nguzo mbili za Ukristo.
Testament and the Old Testament.
And those are two
Amina.
Agano la kwanza lilifanyika mlima wa Sinai.
pillars of Christianity. The first covenant
Ndio.
Agano la pili likafanyika kupitia damu ya Kristo
was made at Mount Sinai. And the second covenant was made through the blood of
Amina.
ilipomwagika.
Jesus when the blood
Amen.
Naye Yesu akasema damu hii ni agano jipya kwa damu itakayomwagika kwa ajili yenu.
was shed by the Christ. And Christ said, this is the blood of the new covenant that will be
Amina.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa kunikumbuka mimi.
shed for your purpose. And do this so in order to remember me.
Amen. Yes.
Ndio kwa maana Biblia ina vitabu viwili vikubwa,
That's why the Bible has two
Amen.
Agano la Kale na Agano Jipya.
pillars, that is the New Testament and the Old Testament.
Amina.
Mwanadamu ameumbwa na nguzo mbili.
A man is created two
Amina.
Miguu yake ni miwili,
pillars, two legs,
Amen.
mikono yake ya kufanya kazi ni miwili,
two hands of
Amina.
miguu yake ya kupiga hatua ni miwili.
working, there are two. There are two legs to make a step,
Amen.
Kadhalika ameumbwa na macho mawili,
and also two eyes to see,
Amina.
masikio mawili.
two ears to
Amen.
Namba mbili imetawala mwili wa mwanadamu,
hear. Number two is all over man, the body, body of
Amina.
ikionyesha ongezeko.
a man, showing an increase.
Amen. Yes.
Mhubiri anasema kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Mhubiri na mstari ule wa 9.
The book of Ecclesiastes,
Amen. Some pale.
chapter 4, verse 9.
Mhubiri sura ya 4 na mstari wa 9 ninasoma kwa jina la Yesu.
The book of Ecclesiastes, chapter 4,
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Ni afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
chapter 4, verse 9. It's better to be two than one,
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
kwa sababu watapata ijara njema kwa kazi yao, manake watalipwa vizuri,
They will be paid well.
Amina.
They will
wataongezeka
Amen.
increase because of their work.
kwa sababu ya kazi yao.
Amina.
Hawa watu hawana amina, wamekuja kuniloga.
Two better than one because they have good reward for their labor.
Amina. Yes.
Sema amina nzito, utabarikiwa sana.
Say amen so they can be blessed.
Amina.
Samsoni anapewa ufunuo na Mungu
Samson is given vision by
Amen.
kutumia nguzo mbili zilizokuwa katika hekalu la Wafilisti
God to use
Amina.
ili apate kuwaangamiza.
the two pillars which were amidst the
Amen.
Na maandiko yanasema kijana mmoja
temple of the Philistines so that he can bring them down.
Ndio.
And the Bible says,
akamuongoza
Amina.
and one youth directed him to go towards those
kuziegemea nguzo za lile hekalu.
Amen.
two pillars of the temple.
Na alipokuwa akiziegemea zile nguzo,
And as he was going towards the
Ndio.
akawa ameangusha lile hekalu lao.
pillars, he had already put down
Amina.
Wakafa watu wengi wakuu, kuanzia wakuu
the temple. And many people died
Ndio.
mpaka majeshi yote ya watu waliokuwa wanafurahia mateso ya Samsoni.
from the great people, the army. Those people were happy because it was tormented, because of his
Na maandiko
Amina.
torture.
yanasema watu waliokufa msimu wa pili,
And the people who died the second
Amen.
wakati anapokufa
time, when they are
Ndio.
walikuwa ni wengi kuliko ambao aliwaua wakati wa uhai wake.
dying, the Bible says they are more than the previous time.
Amina. Yes.
Na leo tutaziegemea nguzo mbili mpaka tuhakikishe kuanzia wale wakuu
And today we are going towards those two pillars.
Ndio.
We make sure those that great at the
mpaka wa mwisho
Wote.
last one, they die.
wanakata moto.
Wote.
Samsoni alipewa nguvu na Mungu.
Amina Baba.
Samson given empowered by God.
Sema amen, abarikiwe sana.
Amina.
Na nguvu hizi zilikuwa ni kwa ajili ya ongezeko, kuleta faida katika ufalme wa Mungu.
And this power, it was because of the increase and to bring
Amina.
Hatua ya kwanza ya ongezeko aliyokuwa nayo
profit to the kingdom of God. The first
Ndio.
ni kumpata mke mwema
step is to get a better wife
Amen.
atakayekuwa msaidizi wake.
who is going to be his helper.
Amina.
Shetani akaona
Ndio.
The devil saw
kuliko apate mtu wa kumsaidia kupiga hatua,
to get someone to
Ehe.
ampate mtu atakayempunguza nguvu na uwezo zilizoko ndani yake, ili
assist him. That devil saw to get someone to decrease his
Amina.
ashindwe kuongezeka
power so that he can
Amina.
na kuleta faida katika ulimwengu, ufalme wa Mungu.
not go up and to bring profit to the kingdom of God.
Amen.
Hawa watu hawana amina, wana nini leo? Shetani siku zote hapendi watu waongezeke.
All the time, the devil doesn't want
Ndio.
Na baraka ya Mwenyezi Mungu ni ya ongezeko.
people to increase. And the blessing of God, it is the increase.
Amina Baba.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa kwanza, soma pale.
Mwanzo sura ya 9 na mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu.
The book of Genesis chapter 19, chapter 9 verse
Mungu akambarikia Nuhu na wanawe,
Ndiyo.
1.
akawaambia zaeni mkaongezeke.
Zaeni muongezeke. Yeye Mungu hupenda sana sisi tuongezeke.
God loves us to increase.
Amina.
Amina ya watu wachache inaloga ibada zaidi.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that I can be
Amina.
Kwa nini shetani hataki tuongezeke?
blessed.
Kwa nini?
Why does the devil doesn't want us to increase?
Kipindi cha Musa kuzaliwa,
The time Musa was
Ndio.
wanawake wote walizuiwa kuzaa.
given birth to, all the women were hindered from
Wote.
Akizaa mtoto wa kiume lazima auawe.
giving birth. When he gives a male
Amina.
Akizaa mtoto wa kike asema huyo mwacheni,
birth a male child, is killed. When he given birth to
Amen.
kwa sababu hana mbegu ya uzazi.
a female kid, that is that one will live.
Amina.
Because
Uzazi unatokana na mwanaume.
Amina Baba.
a generation comes from man, and the blood
Damu ya ongezeko ni ya kiume.
Amen.
Hawa watu wameniloga, wanataka kuniloga.
which increases is from the man.
Amina. Yes.
Sema amina nzito sana.
Say a very amen.
Amina.
Damu ya uzazi, ongezeko la uzazi
Ndio.
The blood of
Ndio.
ni ya mwanaume.
fertility, the increase of a man
Amen.
Sema amen, abarikiwe sana.
is a man himself.
Amina.
Mfalme wa Misri akasema hawa watu tuwatendee kwa akili.
The king of Egypt
Ndio.
Na jambo la kwanza tuende kwa wazalishaji,
said,
Ehe.
let the male not live, but the female live.
tuwaambie atakapokuwa anazaa mwanamke wa Kiebrania
And ordered the
Eh.
akizaa mtoto wa kiume,
midwives that if an Hebrew gives birth to a male
Amina.
kamateni mumunyonge,
person, a male baby, make sure that you kill
Hapo hapo.
msikishindwa katupwe mtoni,
him. And if you are
Amina.
afie pale.
defeated, make sure you just throw in the river so that I can die from there.
Amen.
Unapotaka kumuua aliyebarikiwa na Mungu, unamwongezea hatua zaidi.
If you want to kill the person who is blessed, let me tell you, you are just increasing his steps
Oh, yes.
Unapotaka kukatisha uhai wa mtu aliyebarikiwa na Mungu,
towards the kingdom of God. If you want to
Ndio.
neno kubarikiwa kwa Mungu na Mungu ni kibali cha ongezeko.
make a shortcut to the person who is blessed, that person
Amina Baba.
Unapotaka kumpunguzia siku aliyetamkiwa baraka na Mungu za kuongezeka,
God will increase him. If you want to decrease the days of his
Amen.
utakufa wewe, utawaacha wao wakiongezeka.
blessing, that person will continue to live and for you will die.
Amina. Yes.
Kile kibao kinakugeukia wewe,
Let me tell you one thing.
Amina.
kwa sababu ukimlaani aliyebarikiwa unalaaniwa mara saba,
Whatever you do, it will go back to you. You
Amen.
ila ukimbariki aliyebarikiwa
curse a person who is blessed, you be cursed 7
Ehe.
na wewe unabarikiwa mara 1000.
times. But if you bless a person who is being blessed, you
Amina Baba.
Piga kifua, sema nitawabariki waliobarikiwa
also be blessed. Touch your chest and say
Nitabariki waliobarikiwa
ili nipate kuongezeka.
that I bless those who are blessed.
ili nipate kuongezeka.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Say amen so that you be blessed.
Amina.
Usiwe mtu anayekandia watu waliobarikiwa.
Don't be a person who oppresses people who are
Amina.
Dunia mara nyingi sana
blessed. The world, most of the time,
Ndio.
ukibarikiwa kwa ushirikina ndio wanakuunga mkono,
if you're blessed through witchcraft,
Amina Baba.
lakini ukibarikiwa na Mungu
Ehe.
but if you're blessed by God, they
watakupinga na
Ndio.
oppose you. But if witchcraft
kukuchafua.
Amina.
Huyu kaingia Freemason,
bless you, they don't oppose you.
Ehe.
If you're blessed by God, they will start
hizo pesa sio za halali, huo
Ndio.
saying that is a curse, that is
utajiri sio wa halali.
Amina.
a Freemason money.
Ukiwa maskini hawa kwa hawafanikiwaji ni watu
Ehe.
If you are poor, they say
waliolaaniwa.
Amina Baba.
those people are cursed.
Usisikilize maneno ya watu, sikiliza neno la Mungu analotaka juu ya maisha yako.
Don't listen to people's word. Listen to the word of God.
Amina. Yes.
Sema amina na ubarikiwe zaidi.
Say amen so I can be blessed.
Amina.
Piga amina ya kutosha zaidi.
Say amen so I can be blessed.
Amina.
Chapia Bwana mikono mikubwa na ubarikiwe sana.
Clap to the Lord.
Amen. Woo!
Akasema tusiwaache hawa watu kwa
Ndio.
They say, don't leave those people because they will
sababu wataongezeka, na
Amina.
increase.
wakiongezeka hawaongezekagi tu umri,
And they don't increase only the
Ndio.
wanaongezeka na nguvu.
age, but they also increase their power.
Amina.
Kuna watu wamekuwa wadhaifu,
Amina
There are some people who have
na
Baba.
been weak.
kila wanapozidi umri wao kwenda mbele
And the way they
Amen.
ndio wanazidi kuwa wanyonge na kuishiwa nguvu.
increase as their age goes up, and that's when
Amina.
Leo utazaliwa mara ya pili
they deteriorates.
Ndio.
ili upokee nguvu za kuongezeka.
Today you're going to be born again so that you can have the power to increase.
Amina.
Unapoongezeka umri, ongezeka na nguvu katika jina la Yesu.
When your age increases, even your power, let your power be increased.
Napokea.
Nguvu zipo za aina nyingi.
There's different type of
Ndio.
Zipo nguvu za kiroho,
power. There are spiritual powers.
Amen.
kuna nguvu za mwili,
There are
Amina.
na nguvu za Mungu ndizo zinazokupa kibali cha kupata utajiri.
physical powers. And the spiritual power
Amen.
Leo nakuvuvia hizo nguvu ziongezeke na wala zisiishe kwenye mwili wako.
is the power which gives you the strength to get rich. May that spiritual power increase in the name of Jesus and
Napokea.
Nguzo mbili
receive it. There are two pillars.
Ndio.
ili mwanadamu apatikane,
So that man to be
Amen.
sharti yatokee aidha makabila mawili
God is a must be two
Amina.
au yatokee maukoo mawili.
tribes or two clans.
Amen.
Upande wa baba pana nguzo moja,
The side of my, to the side of my
Amina.
naye upande wa mama napo kuna nguzo.
mother, the side of the father. No, both the pillars.
Amina.
The side of the mother and side of the father, those are two pillars of man.
Hawaelewi kitu nachokizungumza. Sema amina nzito sana.
Say amen so that I can be blessed.
Amina.
Piga amina ya kutosha zaidi.
Amina. Yes.
Na huku ndiko panapotokea nguvu
And that's where the
Amen.
ya kugandamiza ongezeko.
power comes from. To oppress the
Amina.
Watu wengi makabila yao,
increase.
Ndio.
Most people from their tribes,
makabila yao,
Amen.
their tribes, their
maukoo yao yana
Amina.
clans,
wachawi wengi kuliko watu walio wema.
they are full of witches more than the people who have
Amina Baba.
Labda nirudie, yana maadui wengi kuliko watu marafiki.
got blessings. There are many enemies more than friends.
Amina.
Hawaongei, utajua wachawi tunao wengi humo ndani kuliko binadamu.
Oho.
Fanyie fujo jirani kidogo, muulize, mwana mwenzangu uko salama?
Bwana mwenzangu wako salama?
Turn to your neighbor and ask him, are you okay?
Mbona leo umekaa kama kitafari?
As you're seated like a brick.
Inawezekana kuna kitu kimeongezeka ndani yako kinakubana mahali,
It's like something has increased in your
Ndio.
hata amina wala makofi naona kama vile leo
soul and it's like suppressing you. That's you're not clapping, that's you're saying amen.
Ehe.
mmenipunja.
Amina Baba.
Sema amina nzito tena zaidi.
Say a very heavy amen.
Amina. Yes.
Ungepiga tena amina ambayo ni nzito kabisa.
Say a very heavy amen.
Amen.
Shetani anapiga vita ongezeko,
The devil
Amina.
na mkono wake wa kuume
is against increase, and his
Ndio.
ni familia.
right hand is the family.
Amen.
Ndio maana Yesu asema adui wa mtu ni atakuwa ni wa nyumbani mwake.
That's why Jesus says, the enemy is in your
Amina.
Na mtu wa kwanza ambaye amepakwa mafuta ya kinabii
house. And the first person to be anointed
Ndio.
anakataliwa kwanza nyumbani kabla hajaenda mahali popote.
as a prophet, he will be
Amina
Yesu
rejected in
Baba.
akasema nabii hakosi heshima
his house before goes out.
Ehe.
ila katikati ya ndugu zake wenyewe.
Amina.
The prophet lacks honor just
Hawaelewi vitu nazungumza.
Yes.
amidst his people, his own people.
Wale waliokunyang'anya heshima,
Those who put away
Ndio.
Mungu akurudishie heshima kuanzia kwenye familia yako.
your honor, may God return your honor in your family in the name of Jesus.
Napokea.
Nasema Mungu akurejeshe heshima kuanzia ndani ya familia yako.
May God restore your honor and respect and your
Hebu ruka
Napokea.
family in the name of
juu, sema napokea heshima mpya.
Jump and say, I receive
Napokea heshima
Sema
new
mpya.
napokea ongezeko la
honor.
Napokea ongezeko
heshima
Now I receive the honor of
la heshima
kuanzia ndani ya nyumba
increase
kuanzia ndani ya nyumba
yangu kwa
from my house
yangu kwa
damu ya Yesu.
by the blood of Jesus Christ.
damu ya Yesu.
Angalia heshima unaikosa kuanzia wapi?
Look at the honor which
Ndio.
Mume atakudharau,
you lack. Your
Amen.
mke atakudharau.
husband despises you. Your wife
Amina.
Heshima unaanza kuikosa ndani ya nyumba yako mwenyewe.
disappears, you despise you. You start lacking honor and
Amina.
Kwa nini? Kule ndiko ambako nguzo ya adui yako iliko.
respect from your house. That's where the
Amen.
Leo tutaivunja, itakufa.
pillar of your enemy is. And today you're going to break it and it's going to die.
Oho.
Samsoni kuliko akubali kufeli,
Samson
Ndio.
na kusudi la kuja duniani ilikuwa ni kuongezeka.
to admit defeat, and the purpose to come to this world was
Amina Baba.
Akasema watu wanataka mimi nife ili
increase.
Ehe.
wao waongezeke. Ni
Ndio.
He said, these people want me to die so that they can increase.
bora leo tufe wote kwa pamoja.
It's better we die together.
Amina Baba.
Nataka nikwambie maisha ni mapambano.
Let me tell you a thing.
Ndio.
Kuna vitu huwezi kukwepa kupambana navyo.
Life is competition. There are some things you cannot avoid to compete
Amina.
Kuvikimbia sio solution,
with. To run away
Ndio.
ni kuvikabili.
from them is not a solution. It's to just to face them.
Amen.
Matatizo makubwa usiyaogope.
Amina Baba.
Don't fear big problems.
Yakija kwa ukubwa na wewe vaa, mwambie Yesu niongezee nguvu.
When they come
Kuna mambo
Ehe.
a big number, tell Jesus, give me power.
nimeanza kuyaona makubwa, manake nimeishiwa nguvu.
Ndio.
If you see you see your power is going
Ukiongezewa nguvu ghafla yanashrinki,
Amina.
down, make sure that it's God to give you more power.
yanarudi kama pulizo, yanapotea.
Amen.
When you increase, the problems go down.
Naamuru kila tatizo ambalo limegeuka kuwa kubwa sasa kwenye maisha yako,
I prophesy the
Ndio.
Mungu akuongezee nguvu uanze kuliona dogo.
problem that has become to be big in your life. May God give you power to start seeing it as if it is just small, simple.
Napokea.
Sema amina nzito sana.
Say a very heavy amen.
Amina.
Ongeza amina nyingine ambayo ni kubwa zaidi.
Increase your amen.
Amina. Yes.
Samsoni akasema tutakufa wote.
Samson said, we shall die
Wote.
Nisikilize vizuri.
together.
Amina Baba.
Listen to me.
Kifo ni cha kila mtu,
Death is for every
Ndio.
lakini ubaya na
person.
Ehe.
The bad thing and
uzuri
Amen.
good.
unakufa wakati gani ukiwa unafanya nini?
Amina.
What time do you die and what are you doing when
Sema amina.
Amina.
you are dying?
Askari anayeitwa shujaa,
Amen.
As a soldier to be called a hero, they
wote wako makaburini, wako
Ndio.
are all in the grave.
waliokufa wakiwa wamestaafu,
There are those who
Amina.
lakini kuna ambao wamekufa wakiwa vitani.
died when they are retired. There are those who
Amen.
Wale wanaitwa makaburi ya mashujaa,
died when they are in the battles.
Amina
Those in the
watu
Baba.
grave, they are called the grave of the heroes.
waliofia vitani.
Ndio.
Those who died in the war.
Usikubali kusarenda kwenye umaskini.
Don't permit to
Amina.
Ikitokea kama ni kufa, bora ufie vitani.
surrender during the battle.
Amina Baba.
It's better to die during the battle and the midst of the battle than to die
Hawaelewi kuna watu wamestarehe,
Sindikiza
when it's
wanasema tangu ukoo wetu na Familia hakuna aliyefanikiwa na mimi nitakufa vile vile.
vigelegele. Ndio.
Just
Amina Baba.
Nasema haufi.
saying that in my family, all of us,
Kabisa.
Na kuona ukifa wakati akaunti zikiwa zimejaa, kanisa likiwa limejengwa,
no one has ever succeeded, and I also going to die like that. But I see your bank account is increasing. The church is being
Amina.
kusudi la Mungu likiwa linatimizwa.
built. The purpose of God is being fulfilled.
Amen.
Nasema hivi, hautakufa kifo cha kumrudishia shetani utukufu.
You're not going to die a
Amina Baba.
Utakufa kifo cha kumrudishia Mungu utukufu.
death which will glorify devil, but you die a
Napokea.
Hata Yesu mwenyewe aliondoka na miaka 30
death which will glorify God.
Ndio.
Christ left with 33 years,
bado akiwa kijana mdogo,
Amina.
and he was a youth.
lakini
Ndio.
But
alimgaragaza shetani akaziona rangi zote, na
he really made sure he worked on the devil and saw all the
Amen.
mpaka tone la mwisho anatoka makaburini akiwa amepasua miamba yote.
colors. And at the last time when he was leaving the grave, when he had
Yote.
Yule shetani aliyejificha toka kipindi cha Adamu,
broke all the rocks, the devil which had
Ndio.
Yesu akafunga siku 40 akamtoa kwenye mapango,
hidden since the time of Adam, and then Lord
Ndio.
akasema waliobaki wakina kuhani Musa watakuponda kichwa,
Jesus fasted for 40 days and moved them from the cave.
Ay, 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 ay,
And those who are
watakukanyaga.
ay, ay.
Musa will remove their stone, and they be like.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo, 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.